Mimi nimekuwa na mkutano Thursday pamoja na security chiefs wote, ikiwa na including your county commander hapa. Tulikuwa pale, thank you county commander Rimon. Tukakubaliana kwamba tunataka sasa kulete base. Ile operation ilikuwa inasimamiwa kutoka huko Baringo Chemalingot, tumegawa mara mbili. Wale watabaki Chemalingot wataendelea na hiyo kazi. Tumeleta timu nyingine hapa Kirimon, itasimamiwa sasa kutoka hapo, ndio imalize hii shida yote yenye tuko hapa. Aswa ile shida tuko kwa Samburu East hapa, mahali inaitwa Mukogodo Forest, inashika ng'ombe inaibwa, inaenda kufichwa pale. Tumesema kwamba tutafungua pale majeshi yetu, rais ametoa amri, watapewa resources, wafungue mabarabara pale, na sisi tutaingia huko, mapolisi wetu wataingia ndani pale, and we will flush out those criminals. There will be no safe haven for those criminals kwa hiyo kona. Kwa hivyo nitakalia hii kazi mpaka ikue sasa hii valley na hii sehemu yote hii pastoralist areas both hapa Eastern pale na huko Kerio Valley, tuondoe mambo ya wizi wa ng'ombe, kwa sababu tunataka nchi yetu isonge mbele. Hii mambo ya technology tutatumia sasa, hatutakuwa tunalazimisha ati polisi lazima afike pale ndio aone kuna mwizi ama hapana. Tutalete machines yenye inaenda tu kuangalia wamekaa wapi na wanakaa namna gani, alafu tutumie kitu kingine tena kuwafikia ndio tuwasalimie, na tunaanguka nayo vile mlisema nianguke nayo. So we will make sure that we deal with banditry using modern techniques and technology, and I assure the country that we are up to the task. We have the ability, we have the know-how, we have the human resource. We will make sure that we sort out this problem. And I have heard your voice, mmesema, mimi nafurahi sana nikifika mahali na wanasema askari fulani anafanya kazi mzuri, commissioner fulani anafanya kazi mzuri. Nimefurahia sana viongozi wa Meru na wale wa hapa, mmesema askari mwenye wamekuwa hapa, wamekuwa wakisimamia hiyo kazi, wanafanya kazi mzuri, na mngependa mkae na hawa, muendelee na hawa. Kwa hivyo tutaangalia waendelee kidogo, lakini pia kama mtu anafanya kazi mzuri lazima afunze wengine wafanye kazi mzuri, ndio isikuwe peke yake ndio anafanya kazi mzuri. Ya? Na unajua ule mwenye anafanya kazi mzuri huyo ndio anachukuliwa kwenda kufanya kazi ngumu upande mwingine. Lakini kama vile mmesema, mpaka tumalize ile kazi iko hapa, mtaendelea kukaa na yeye wakati tunajaribu kuhakikisha kwamba hiyo kazi imeenda mbele. Kwa hivyo mimi nataka kusema hiyo kazi tutaipeleka mbele. Kuna pia shida hapa ya mambo ya mashamba. Kidogo watu wanapigania shamba hapa kati yenu Meru hapa county na Tharaka Nithi county. Sasa nyinyi msikie, former minister ya interior ni nani siku hizi? Si ni deputy president? Anatoka wapi? Sa anatoka hapa? Si ni mtu ya Meru? Mnataka kuaibisha yeye? Mambo ya shamba, ya kupigania shamba haipiganiwi na panga na arrows na bunduki. Hapana, kuna njia. County commissioner ako tayari kuita barasa na chief na watu waongee. Hata hakuna haja kukimbia kotini. Kotini unaweza kaa kotini miaka 10 ama 20. Maliza na wazee na county commissioner na nani, tunamaliza mambo ya shamba na watu waishi pamoja vizuri. Ile yenye mnaona mnapigania sana, mkubaliani, mnapatia serikali tujenge shule, ndio kila mtu aende hapo afaidike. Tumeelewana? So all these disputes, our county commissioner of Tharaka Nithi na county commissioner ya hapa wataketi waite baraza. Hatutaki wananchi wapigane na hatutaki uhasama. Serikali ya Kenya namba 2, kiongozi wa kutoka wa Kenya mzima anatoka sehemu hii, na ninataka tuonyeshe yeye pia heshima vile tunaweza kusuluhisha mambo yetu hapa ya mambo ya land issues. Kwa hivyo mimi nimeombwa na wabunge hawa, tumeketi na hawa mambo ya administrative units, tumeketi na hawa tayari, tumekubaliana we will come and roll them out. Tumekaa na Mheshimiwa Daud hapa na waheshimiwa wenzake.